We guys, this is so sad manzi. Imagine umetoka all the way from America. We, alafu mkuje ku, oh my God. So guys, wacha tuanze na hapa mwanzo. Huyu mwenye amevaa hizo miwani, that is the mom wa watoto. And pia kuna this boy hapa anajulikana kama Emmanuel, kuna Njeri and then Kairo. Kairo ndio alikuwa mdogo sana. So ili happen walikuwa wamekuja huku Kenya for holidays and kwa ile gari walikuwa watano. The father of, yani baba Kairo alikuwa pale. Remember Emmanuel and Njeri kuna wako na baba yao, but baba yao hakukuja Kenya, but immediately after amepata hizo news that wamepata accident, aliweza kucome and kumake sure amezika watoto wake, cause leo guys ndo kulikuwa na that hiyo nini ya wa cremate, cause the family wali agree wa cremate miili zao pale Kariokor. Hiyo ndio hivyo ndo kulikuwa kunaendelea. And guys manzi, hii ni uchungu sana. Imagine yani umekuja holidays, umekuja umepoteza watoto wako wote. Sasa huu mama ataishi aje? Na imagine yeye alisurvive. Wacha niwaambie vile kulienda. So after wamepata accident, the mom survived. The kaboy huu Emmanuel alikufa on the spot. Huyo alipass on the spot. And pia aka kaboy kadogo kanaitwa Kairo. So Njeri ndio kidogo alimanajiwa kutolewa pale akiwa na mamake akarushiwa hosi, but alikuwa na lot of kichwa yake yani alikuwa ameumia sana sana kichwa. Kichwa ilikuwa imeumia sana, so kwenda pale akafanyiwa akatibiwa, but hakufaulu. Hiyo ndo alienda. And pia familia ilikuwa imesimamisha mazishi yao wengine cause vile nani walikuwa maybe walikuwa na ile ya maybe Njeri anaweza survive nini nini, so kwanza wakupanga mazishi, but finally imagine in the span of 12 days unazika watoto wako wote watatu. Hao watoto walipass wote in the span of 12 days, walikuwa washapass wote wote wote. Yo guys, sio rahisi. Mliona huyo mzee vile alilia, the guy was emotional. Yani ile kilio ilikuwa pale, ile kilio ilikuwa pale manzee. We siwezi wish hiyo kitu hata kwa my worst enemy. Hii kitu ni uchungu sana. Imagine, imagine. Oh my God, that is the dad. That is the dad now. Vifo za yani kuko na lot of premature death. Like nakumbuka ni juzi, ziti juzi kulikuwa na hii story kwa Tuko and that lady alikuwa anasema vile pia yeye alipoteza watoto wake watatu. Three boys mara moja. Na walikuwa tu wametoka kupumzisha shosho yao, wamerudi kwa baba yao. And that's how wali pass. Imagine few minutes tu wafike kwao. Hivyo ndo walipata accident na watoto wote watatu wakaishia pale. We thank God that that lady alikuwa na msichana. But sasa this mom, this mother, yani mama namhurumia sana. We, tunaombea tu aki guys, ukiomba make sure you pray for this family, cause mimi hizi news niliziona nikashtuka, sikuamini macho yangu, sikuamini that mtu anaweza poteza familia yake yote abaki kama hana mtoto. Imagine all those years umezaa mtoto, umemlea, and then akifika fika hapa ndio hiyo accident inamchukua. And guys, tunapaswa pia tuombe sana cause kuna hii tuseme tu kiroho kimejisimamisha tu cha kumaliza watoto wadogo, like oh my goodness. Na tukemee hiyo pepo sana ya premature death, cause saa hii imekuwa too much. Every now and then unasikia accidents, Watoto wadogo, watoto wa high school, watu ambao wamemaliza tu kampo, mtu hata hajaanza kazi au mtu ndo amefanya mtihani wa mwisho amemaliza, ako ready kuingia mtaa atafute pesa yake, then kifo inamchukua. We, yani guys, ile kilio ilikuwa pale cause familia walisema wao watoto wote wakuwe cremated, that is kuchomwa. Wachomwe, wazike tu, mtu akikuwa cremated vile kunaendanga. Mi sijui maybe ni kwa nini hawakutaka kuzika mili, but hiyo ni vile tu wao wenyewe walisikizana. Maybe wa feel like kurudisha hiyo mili tena na huko maybe it's a bit expensive. Na pia nyinyi mnajua hivyo by the way. By the way ni expensive sana. Hata mnaonanga like wale Wakenya ambao wamepass huko Saudi wakiletwa kunatakikananga a lot of money. And sasa hapa ni watoto watatu, so imagine hizo pesa zote. So hiyo ndio option walikuwa nayo na ina happen leo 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 pale Kariokor. Hivyo ndo kulikuwa kunaendelea. And guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa mzazi, ni uchungu sana hata kwa kila mtu. Kitu imeuma kila mtu sana sana sana. Wengine wanasema si kawaida, but we imagine wakipata hiyo accident, walikuwa wanataka kwenda children's home na huko Bungoma, huko ndo walikuwa wanaenda. Imagine wanapata ajali wakienda, yani kusaidia tu the needy. Unajua sielewi, sielewi and ni uchungu. Na si mara ya kwanza wamekuwa wakikuja Kenya, wamekuwa wakikuja for holidays na wanarudi wakiwa sawa and all that. But we ni kama hii tu. Na walikuwa by the way warudi, walikuwa warudi on 7th this month ndo walikuwa fly back America, warudi America, but haiku happen because the accident ili happen on 4th January. We, so guys, mimi sijui maoni yenu pale chini ni gani. Wacha nisikie vile mnasema, na kama bado huja subscribe. So maoni yenu ni gani hapo chini? Na pia guys, tukumbuke kuomba by the way. Pia nimekuja, haimaanishi that walipata accident ndio hawakuwa wanaomba. Sijasema hivyo, but guys, tuombe. Tuombe kabisa. Unajua maombi, mkiomba mkiwa wengi, mkikemea hiyo kipepo, kama ni kipepo kimejisimamisha cha kumaliza watoto wachanga, kitaisha, kitaisha nguvu. Ukiamka omba, ukiamka, ukilala omba, ukienda mahali omba, cause we, this is too much. Nowadays sasa kumefika ile stage ya ukiwa na mtu wako na kwa safari, hautapumzika, hautakuwa na peace mpaka afike, mpaka umake sure amefika. Haya, this is too much. This is too much. Hizo ni familia mbili tofauti ambazo zimepoteza watoto watatu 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 mara moja. Kuna hii story kwa tuko, hata mkitaka endeni watch that video, full video iko pale. Watoto walipata accident wakirudi kwa baba yao, wote watatu wakaangamia papo hapo. Sasa tena ni wengine. Yo, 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 sio rahisi. So guys, that is it. Let's meet on our next video. Bye.